Kwa majina naitwa Davidson Kilario, ni afisa ardhi kutoka timu ya wanasheria utetezi wa mazingira kwa vitendo, yani LEAT. Tunaotekeleza mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili katika mkoa wa Rukwa kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la maendelevu Rukwa RUSUDEO. Katika kutekeleza mradi wa usimamizi endelevu maliasili, tumeamua kutumia njia ya kuandaa mipango ya matumizi, ambapo mpaka sasa tumeshaandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji kwa vijiji 18 katika mkoa wa Rukwa. Vijiji hivyo ni vijiji 7 kutoka wilaya ya Nkasi na vijiji 11 kutoka wilaya ya Sumbawanga. Katika kutekeleza mipango hiyo 18, LEAT pamoja na RUSUDEO kwa kushirikiana na hizo halmashauri zote mbili tumeenda mpaka hatua ya 5 na ya 6 ambako sasa ni kupima na kuandaa hatimiliki za kimila. Mwongozo wa mwaka 2008 unatutaka sasa kuandaa mpango kina katika maeneo ya makazi, lakini pia katika maeneo ya mashamba. Katika utekelezaji wetu wa mradi tumefanikisha kuwezesha kuandaa mpango kina kwenye maeneo ya makazi kwenye vijiji ambavyo tayari vimeshapitiwa na mradi. Mpaka sasa tumeweza kufikia vijiji vipatavyo 8. Katika vijiji 8 ni vijiji vichache ambavyo tayari vimeshaanza kutekeleza mpango kina wa makazi. Mmojawapo ni kijiji cha Mbwilo ambacho sasa hivi wameshaanza kufungua miundombinu ya barabara kuwezesha mzunguko na kupitisha magari pamoja na maguta kwa ajili ya kusogeza bidhaa na watu.
Walikuja LEAT wakatufadhili vizuri. Kwanza walitupatia semina. Baada ya kutupatia semina, serikali ya kijiji yote, lakini pamoja na wananchi. Baada ya hapo tuliingia kwenye matumizi bora ya ardhi. Tulipita kuainisha, kupima barabara za mitaa, lakini pia hata kupima maeneo ya watu pamoja mashamba na viwanja. LEAT walitufundisha namna ya kuziandaa na kuziwekea utaratibu mzuri. Baada ya hapo kuna shirika jingine lilijitokeza, sisi tulikuwa hatuna fedha. Hawa wa TASAFU walikuja, tukawaomba. Baada ya kupitisha miradi, tukawaomba pamoja na miradi ya kututengenezea hizi barabara ambazo LEAT walituonyesha utaalamu ili tuweze kuziainisha kama mnavyoziona hivi. Kwa hiyo na wao wakatufadhili kidogo, wale watu wakawa wanazitengeneza kama unavyoona. Zamani ulikuwa huwezi kwenda hata hapa kwenda kwa mtu yoyote, hata kama mtu anaumwa, mpaka mumlete kwa basikeli, mumlete barabara kuu. Lakini sasa hivi kupitia mpango huu wananchi wapo vizuri, wanapata huduma vizuri. Kuna uwezo wa kuingia gari mpaka kwenye nyumba ya mtu, lakini pia hata mazao tunapokuwa tunaimbua sasa hivi tunasafirisha mpaka nyumbani kwako. Yaani huwezi ukashusha tena sehemu nyingine yenye kaumbali mpaka uhakikishe umefika.
Zamani tulikuwa tunapata shida sana ya usafiri, lakini kwa saizi naonekana kama vile tumerahisishiwa. Tumepima barabara zinatusaidia kupita magari, vile vile maguta na bodaboda, baiskeli.
Tumefanikisha kupima barabara 5 na kuzitengeneza hapa kijijini. Pia tumefanikisha kupima maeneo tofauti tofauti ya mashamba, makazi kwa kutoa hati miliki za kimila. Barabara zinatusaidia kwa ajili ya mazao, kupitisha mazao, magari kwa ajili ya uchukuzi wa mazao na wanaosafiri pia kwa ujumla hapa kijijini.
Tupo katika mpango wa matumizi bora ya ardhi kupitia LEAT, ambapo tumeanza na mradi wa barabara za mitaa tulioupitisha kuanzia mwaka jana mwezi wa 8. Kwa hiyo tumeshaanza na mpango wa matumizi ya ardhi, tayari tumeshatengeneza barabara zinazopitika 5 ambazo zinatumika hata kupita magari. Kama kuna mgonjwa gari litapita, litafika sehemu alipo.